Muda usiokuwa mrefu tutakuwa nayo. Na waziri wa masuala ya ndani Dr. Fred Matiang'i amedokeza kwamba serikali ina taarifa kuhusu njama za viongozi fulani kuchochea watu kuhamahama kwa minajili ya kuathiri hesabu za sensa. Matiang'i ameonya kwamba makundi haya ya viongozi yatakabiliwa vilivyo kisheria. Alizungumza kwenye hotuba kwa wanahabari kuhusu maandalizi ya sensa katika jumba la Harambee jijini Nairobi.
Ikisalia chini ya siku 2 tu kwa Wakenya kuelekea kwenye hesabu za watu au sensa ya mwaka 2019, waziri wa masuala ya ndani amedokeza kuwa bado mna viongozi wanaovuruga mchakato huo.
No, some of these primitive habits that some of our political leaders have lived with for a long time, moving people around, hustling others and talking about this clan must be here and there. Let's stop these things.
Matiang'i akidokeza kuwa serikali imekuwa ikitega sikio kwa njama hizo zinazonuia kuvuruga hesabu za sensa kwa malengo ya kisiasa.
We are watching you as you are trying to do those things, and we are aware of even the meetings you had last night. And at an appropriate time, we will ensure that you meet with the law.
Serikali pia imeongeza kuwa hamna atakayeachwa nje ya hesabu za mwaka huu. Wanaosafiri, wasio na makao, wote wametiwa mpangoni kwenye shughuli itakayohusisha zaidi ya maafisa 160,000.
We only count people who are within the country. But regarding pastoralists, I know this is a very difficult time for them, given that the prevailing drought has made quite a number of them move to the neighboring countries. We are now appealing to them to take this matter very seriously, because it's a matter that comes once in 10 years. If they can now move back and take advantage of the 1 week window.
Serikali pia imesisitiza kuwa saa za sensa hususan Jumamosi 24 na Jumapili 25 Agosti hazibadiliki, kumaanisha kuwa itabidi maeneo ya burudani na wateja kubadili saa zao, usiku uondolewe mpangoni.
We've just asked you to enjoy yourself until around 5. And 5 p.m., honorably, just go home and then be counted with your family. Then you can resume your business the following day again until around 5.
Kwa usaidizi wa teknolojia itapata hesabu za awali baada ya miezi 3 na hesabu kamili baada ya miezi 6. Mark Namaswa, KTN News.
Na kwingineko ni kwamba mwanahabari wetu Frida Mwaka alitangamana na wakazi wa Nairobi na kupata maoni yao kuhusiana na shughuli nzima ya kuhesabu Wakenya, yaani sensa.
Tarehe 24 na 25 ndizo tarehe ambazo zimeweza kutengwa ili kufanikisha shughuli nzima ya kuhesabu Wakenya almaarufu sensa. Je, wakazi wa Nairobi wana lipi la kusema? Nipo hapa katika eneo la Luthuli, barabara ya hapa jijini Nairobi, ili kuweza kupata semi za Wakenya.
Tutajuaje ukweli kwamba hii kuhesabiwa hakutakuwa kama zile kula ziliibiwa? Wakati pesa ilitengenezwa mpya, walaghai walitengeneza immediately na wakaanza zikawa kwa market. Na sasa tunajua ya kwamba wakora wamejipanga na wataingia kwa maestate. Ni security gani tutakuwa naye? Ninapokongea mlango usiku, niamini kwamba ni hawa wamekuja. Hata kama ni vitambulisho watatengeneza, watafaa.
Angesema public holiday ikuwe mchana, tuhesabiwe mchana. Mtu mwenye anakuhesabu umuone ni nani. Kitu ikitokea utasema huyu ndio nilimuona akikuwa amekuja kuhesabu, lakini usiku bado Wakenya tuko na mashaka.
Kama mimi natoka Mandera, lazima kama nahesabu hata hapo lingana na kitambulisho yangu aweke hesabu yangu kutoka panda ya Mandera, sio namkuta tu kumlango hapo nasema hesabu yako na hapo kwenda hapo. Sasa sipati kazi yoyote, hata contract sipati hapo, sio tunalingana na kazi vile iko, aweke pali wewe inatokea.
Ndizo hisia mseto walizozitoa Wakenya kuhusiana na swala zima la sensa. Nikiripotia KTN News, jina langu ni